Kwa maana ya kuwa vilabu, waamuzi, nafurahi Bwana Kibo upo hapa, peleka salamu hizo. Vilabu, waamuzi na ofisi yetu, ofisi za wilaya, ofisi za mkoa, ofisi kuu, yani taifa, ndio tunaoharibu. Asikudanganye mtu. Matokeo anapanga nani na nani? Matokeo anapanga nani na nani? Pembe anatoa nani? Au siku hizi inaitwa nini bwana? Nilipokuwa mie kocha unaambiwa jamaa kapigwa mapembe. Drip anapiga nani? Si waamuzi? Au siku hizi inaitwa nini bwana? Shemegi bado inaitwa drip. Tunafahamiana? Kwa hivyo sisi ndio tunaoharibu mpira. Hakuna mtu mwingine. Sisi ndio tunaoharibu mpira. Leo klabu inafika pahali unamuona sa mtu kuwa goli haliingii, lakini beki analitia yeye goli. Basi tukae tu tutizame. Waheshimiwa, nasema tena, iwe timu ya uraiani, iwe timu ya tajiri, iwe timu ya kikosi, wote mimi tapiga panga. Iwe ya shamba, iwe ya mjini, iwe ya Pemba. Nasema tena, match fixing kwangu mimi hiyo haitotokea. Bwana, tena kanuni naitaka sasa, inasema vipi kwa mwamuzi na kwa timu zitakazofanya jambo hilo. Kama kufukuza kwenye ligi, fukuza hapo hapo. Tusileteane mambo ya kipuuzi. Si mmesema mimi mtu wa mpira, au sio? Mimi bwana sisemi, lakini nataka niseme kwa Tanzania hii sifikiri kama kuna mtu ana PhD ya mambo ya michezo. Ziko PhD nyingine lakini sio kwenye mambo ya michezo. Sasa unipe shughuli hiyo alafu na mimi bwana wewe, mimi siendi hivyo. Nasema kabisa. Mimi sitokwenda hivyo. Mimi sina pesa wala sio akisili yangu mimi pesa. Mimi kwetu elimu ndo yetu. Ukiutafuta ukoo wangu wale utambua wale bwana kila mmoja kasoma kwao. Lakini utambua kama hali kwao wana majumba. Mimi sina babangu hata mmoja mwenye nyumba mbili. Wala shangazi yangu. Kwetu sote kila mmoja na nyumba moja moja. Bora mimi nina nyumba mbili kuliko hata baba yangu. Kwa hivyo nasema kabisa sina asili ya utajiri. Nikiwa na shida nitakwambia leo bwana nina shida bwana. Shemeji nyumbani leo hakuna kitu. Lakini haitokuwa sababu kau kwa sababu una duka lako la tambi uniletee mie milioni 1 ukapate wewe unachokitaka. Hiyo hatutakwenda hivyo. Nasema kabisa sina asili ya utajiri na sitokufa nao utajiri wangu. Lakini mpira uende, mpira kweli unyanyuke. Sisi ndo tunauharibu. Hakuna mtu mwingine. Sisi wenyewe ndo tunauharibu mpira. Kwa vyombo vya habari mko hapa, naomba nitoe salamu pia. Tutakapofungua dirisha la uhamisho, dirisha la usajili, viongozi wetu wote, wawakilishi, wabunge, mawaziri, kama kuna mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais, mheshimiwa makamu wa pili wa rais, mheshimiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kama mna timu zenu, tunaomba twende kwa mujibu wa ratiba yetu. Sitokuja kufungua dirisha kwa sababu ya mheshimiwa fulani. Ndio maana anasema miezi mitatu pengine haifiki kweli kwa hii shughuli ninayokwenda nayo. Hii ndio shughuli yangu. Miezi mitatu pengine haitofika kweli, lakini nasema hapa wabunge, wawakilishi, mawaziri, makomodoo, makamanda, alimradi tajiri na alimradi kila mmoja wake, Tuendane na dirisha letu. Bwana, tutatoa miezi mingapi mingapi? Mwezi mmoja kwa kila jambo. Tuna mwezi mmoja wa uhamisho, mwezi mmoja wa usajili. Zote tunakwenda pamoja. Ilikuwa pale mwanzo, ilikuwa zile wiki mwanzo tulisema basi tena. Okay, kwa hiyo zote tutakwenda pamoja. Tumefahamiana jamani? Sasa hivi dunia iko kiganjani. Una mchezaji unamtaka kutoka Brazil utaletewa, una mchezaji kutoka Nigeria utaletewa, anaotoka kule kwetu Singida atakuja, anaotoka Mbeya atakuja, alimradi tufanye mwezi mmoja huu, shughuli imekwisha. Msimuonee Lule. Tumefahamiana? Lule yupo hapa au hayupo leo? Mzee wa mtandao. Nilikuwa nataka nimwambie hapa hapa. Nikisikia akafungua dirisha ataondoka yeye na dirisha lake. Tuko pamoja waheshimiwa? Naisema kinywa kipana. Kura 16 ndo zinanipa jeuri. Si nimechaguliwa kihalali au vipi? Kura 16 ndo zinanipa jeuri hii. Tufate katiba yetu, tufate kanuni yetu. Naomba sana tuache kufanya kazi kwa mazoea. Sichimbi mkwara, nasema ukweli. Tukienda kwa katiba na kanuni zetu, hii shughuli itakuwa nyepesi sana. Wanalolitaka waheshimiwa katika futuboli hili, nataka niseme ukweli kabisa, kurejesha imani. Naamini Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa awamu ya 8, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naamini hivyo ndo anavyotaka kuona Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wao wote wanaofuatia chini. Kitu kimoja tu, turejeshe imani ya futuboli. Sisi viongozi tufanye kazi zetu sawa sawa, tuwe kweli waaminifu, tufanye kazi kwa uadilifu. Sponsor watakuja, sponsor atakuja, lakini leo akiwa anajua kuwa baada ya muda mtu anakwenda kufungana 35 kwa 30 kwa 2, mwingine sijui anapata 25 kwa jamani jamani. Alafu tunafanya mambo ya kitoto. Nasema tena, tunafanya mambo kitoto. Mechi ya mwanzo timu hizi hizi zilidraw bila bila. Timu hizi hizi mmoja alishinda 1-0 au mmoja alishinda 2-0. Mzunguko wa pili unakuja mtu anafungwa 17. Anafungwa hapo tena, maana vijana hiyo haitaki tochi. Au uongo jamani? Hiyo nataka tochi. Kwa mimi mwenye akili zangu hapo sitaki maneno. Narudia tena, hapo sitaki maneno. Kwa hiyo bwana, naomba nisitoe hapa tamko kabisa. Mnataka kuanza kupanga matokeo, pangeni mzunguko wa kwanza. Mkifungana mzunguko wa kwanza 35 kwa bila, mtajua kweli mnaweza. Mzunguko wa pili nije nipate 90 kwa bila. Hapo nitawasamehe. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo wazee wa mipango, safari hii kapangeni vizuri bwana. Nasema kabisa wazee wa mipango. Na wale waliokuwa wanasema kwa bwana Selemani tusimchague, ndio sasa hivi utasema kwa nini tulisema tusimchague. Lakini narudia tena, mimi nimekuja, narudia pale pale, kwa maslahi na maendeleo ya futuboli la nchi hii. Tuondoe hizi dhiki mlizonazo. Kwa nini leo tunajiona tumefika mbali sana? Tushukuru. Mimi nataka niwashukuru viongozi wote waliopita kama nilivyotaja, tangu Zanzibar Football Board, IFOZA, ZFA, ZFF, wote waliopita wametuwekea misingi kwa tunapo pahali sasa pa kuanzia. Niko naye hapa kakaangu Omar Awadh, niko naye kakaangu Hashim Salum. Tulihangaika huko nyuma kutafuta sponsorship, Ilikuja Zantel, si ndio bwana? Sijui ikaja ya ile meli, sijui meli gani. Tumefahamiana bwana. Wakaja Grand Malt hapa. Lakini leo serikali ya nchi nzima imesema inatuchukulia dhamana. Serikali ya awamu ya 8 imetuchukulia dhamana kwa Zanzibar People's Bank. Alafu bado tunakaa tunafanya jamani. Tatizo letu nasema tena, wakati mwingine hatufikiri mbali. Hatujitukanishi sisi, tunamtukanisha rais wa nchi. Yeye ndo alituchukulia dhamana tupate hii sponsorship. Lakini wewe wakati ule unasahau. Unachokumbuka wewe tumbo lako la nyumbani kwako na nyumba ndogo. Upuuzi kabisa tunafanya. Samahani kama natumia neno upuuzi na kutukaneni, naomba radhi, nisameheni sana. Lakini inauma. Inauma jamani, na inakereketa kumtukana rais wa nchi. Wewe ukitukana wewe unajisikiaje? Lakini tunamtukanisha rais wa nchi jamani. Yeye ndo alituchukulia dhamana hii na makamu wake, makamu wa pili wa rais. Yes, ndo aliongoza harambee. Au mmesahau jamani? Yeye ndo aliongoza harambee ili tupate hili. Leo yote hayo tunayasahau kwa sababu tu ya mapenzi na mahaba ambayo hayana maana. Naomba sana waheshimiwa viongozi wa vilabu, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, tunapofanya mambo yetu tutizame kwa upana wake. Tutizame kwa upana wake, tusiishie kwenye maslahi yetu sisi binafsi. Ataitwa waziri mwenye dhamana ya michezo, anakwenda kuulizwa maswali na wawakilishi. Lolote lile waziri wa michezo nalomkuta atarudi kwa rais na katibu wa ZFF. Huku naulizwa swali hili na hili na hili, nijibu vipi? Tunamweka kiti moto bure. Nakuombeni sana jamani, nakuombeni sana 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 sana. Shughuli yangu mimi Suleimani Mahmud Jabir nikiwa rais ni kusimamia katiba ya ZFF. Najua, nafahamu na naelewa kuwa nayo pia ina upungufu, itahitaji marekebisho. Kwa hivyo tutaitana, tutaangalia, tuitizame. Lakini la kwanza kabisa alichoyazungumza Mheshimiwa Mrajisi wa vyama na vilabu vya michezo ni kweli kabisa, inaonekana tulio wengi aidha katiba hatuijui, kanuni hatuijui. Na niseme hapa ni jambo la kusikitisha, miongoni mwa hao ambao hatuijui katiba na kanuni yetu ni sisi tunaitwa kamati ya utendaji na bodi ya ligi. Lazima tukubali hilo. Kama alivyosema rais wa nchi Dr. Hussein Ali Mwinyi, hatuna haja ya kufufua makaburi. Lakini Bwana Borafi alisema basi hata zile aliotoa pesa ya sanda humtaki kumjua. Mie nitataka kumjua alochangia ubao na sanda. Tuko pamoja mheshimiwa? Nitataka kumjua alochangia ubao na sanda nani mpaka maiti akazikwa. Si tukwenda kufungua kaburi wala kulifukua kaburi. Kwa hivyo nasema na mapema, sheria na kanuni zetu ndio zitakazofanya kazi. Nasikia huko nje watu tumbo joto, nani atateuliwa, nani. Sijafanya hiyo kazi, wala msidanganyane. Nasema hapa bado sijateua kamati hata moja. Kwa hiyo tafadhalini, majungu, maneno yaliyopo hayatusaidii kitu. Uchaguzi ushakwisha, uchaguzi umekwisha, hautorudi tena. Tumefahamiana. Pamoja na kuwa Zanzibar ni nchi ya kimapinduzi, Lakini mapinduzi yalifanywa mara moja tu 1964. Hatofanyika tena ikiwa serikali hii ya mapinduzi Zanzibar inaendelea. Kwa hivyo naomba niseme hapa, hayo mapinduzi ya ZFF twende kwa mujibu wa katiba. Tumeelewana jamani? Tusitishane kwa vyeo wala madaraka. Watu walipiga kura katika 31, 16 ndio zikampa Suleimani Mahmud Jabir, 15 zikampa mwenzangu Kamal Abdul Sattar Haji. Mimi na Kamal tunazungumza na huwa ananipigia yeye simu takriban kila usiku. Sasa wapambe msihangaike, wapambe msihangaike, kazi mliofanya inatosha. Ilimalizika siku ya Jumamosi kama saa hizi tulipokuwa tuko kwenye ukumbi. Kwa hiyo sasa tuendelee kuujenga mpira wetu. Haya mengine hayatusaidii. Sisi tuliomo mundani wangapi? Wanaumia huko nje kwa ajili ya mpira huu wangapi? Mimi tangu nimeingia ofisini, lugha yangu nawaambia wenzangu, si mimi rais wala si katibu wala si kamati ya utendaji ndio wenye mpira kitaifa, na si wewe mwenyekiti na katibu wa mkoa, si wewe mwenyekiti na katibu wa wilaya ndio manake mpira wote wa wilaya unao wewe. Mpira we na wenyewe. Sisi tumepewa tu tuuongoze, tusiwaudhi, tusiwakere, tusiwaumize wenyewe wenye mpira wao. Na kuombeni sana tena sana sana sana, tujitahidini kadra uwezo wetu, twende tuangalie, kama nilivyosema katika kauli mbiu yangu, ni kwa maslahi na maendeleo wa mpira wa nchi yetu, kwa maslahi na maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Na ninapozungumza nchi yetu, kwa maana ya kuwa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuombeni na kuombeni na kuombeni, sisi tuna dhamana. Tutasema, mtaniita mie rais wa mpira, rais wa mpira, lakini rais wa mpira yule anaocheza kule chini, yule ndo rais wa mpira. Yule ana malengo yake, ana fikra zake, ana mawazo yake, siku moja awe nani. Sasa tusimharibu yule, tusimharibie yule kwa sababu ya pesa 12 tunazogaiwa. Ziko wapi tulizopewa Jumamosi iliyopita? Nani ambaye bado anazo mpaka leo hii? Tuzungumzeni ukweli. Mimi nimesema, mimi nasema ukweli bwana. Na wanaonijua mimi wananijua hivyo. Wako wapi ambao bado aje hapa mtu anambie bwana shilingi 10,000 ticha imebakia katika zile ndopewa. Sikununi mimi. Ziko wapi? Lakini mpira upo na utaendelea kuwepo. Wewe uliopewa pesa 12 utaondoka. Futuboli litakuwepo. Mimi nafumbua macho, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Zanzibar Football Board. Najua wengine ndio kwanza msikie leo ndani. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa Zanzibar Football Board, ndio ilikuwa inaongoza mpira nchi hii. Ikaondoka Zanzibar Football Board, ikaja kitu inaitwa Idara ya Futuboli Zanzibar, IFOZA. Mpira uko chini ya serikali. Kama ilivyokuwa kuna idara ya njia, kuna idara ya elimu, kulikuwa kuna idara ya futuboli Zanzibar. Kwenye miaka 80 82 ndio imekuja Zanzibar Football Association. Leo hii kuna Zanzibar Football Federation iliyoanza mwaka 2018. Hao wote watangu Zanzibar Football Board, Idara ya futuboli Zanzibar, Zanzibar Football Association, mpaka ilipoanza Zanzibar Football Federation. Wako wapi? Mpaka leo yuko Suleiman Jabir. Wako wapi? Hawapo tena kwenye futuboli kwa maana ya kusema wanaongoza, lakini futuboli lipo halipo? Futuboli lipo halipo? Jabiri, nitaondoka. Nitaondoka. Aidha hiyo miezi mitatu niliopewa haitofika, au nipooze kama wanavyotaka. Yote nayajua. Unajua uzuri wa nchi yetu ndogo. Tumefahamiana? Aidha ndio hivyo, miezi mitatu niliyopewa haitofika, nitaondoka, nitapooza, nitaondoka, au Mungu atachukua kiumbe chake. Tuko pamoja mheshimiwa? Mwenyezi Mungu atachukua kiumbe chake, na kiumbe hicho inawezekana mpira wa gari ukapasuka, nikaingia kwenye gari nyingine, ikaja gari nyingine ikanipiga, au nimelala kwenye kifua cha mke wangu, ndipo hapo ndio ikawa nimeisha. Tumeelewana mheshimiwa? Tuko pamoja? Kwa hivyo naomba sana na kuombeni sana sana sana. Jukumu tulilonalo ni kubwa zaidi. Kilio changu kwenu viongozi wa vilabu, viongozi wa vyama na wapenzi, waandishi wa habari. Natambua bwana uwepo wenu. Nisameni nimetaja hapa protocol sikuwataja. Natambua uwepo wenu na nathamini sana uwepo wenu. Bahati nzuri mie pia ni mtu wa public relations, kwa hiyo msio na wasiwasi. Mmepata rais ambaye hatokufukuza kwenye ofisi yake kwa hicho kipindi cha miezi mitatu kama itafika. Na kuombeni sana. Kubwa kabisa, Mrajis alichokizungumza ni kuwa tuache kufanya kazi kwa mazoea. Tuache kufanya kazi kwa mazoea. Kuna watu hawaijui katiba ya ZFF mpaka siku ya uchaguzi. Kuna watu hawaijui kanuni ya ligi mpaka kaonewa au kajihisi kaonewa. Au unasema uongo? Au unataka kwenda kumfanyia mwenzio, kumkatia rufaa, ndo unakwenda kutafuta kipengele. Leo hapa ile pale ishaanza kubandikwa pale. Yote ile itapita, acha ende, tushajua, tushafahamu mpaka imalizike. Watu wale wale usiwe chochote alichoandaa bwana katibu hapa, twende zetu. Kesho tukianza ligi ndio mtu anataka kwenda kuitafuta kanuni inasemaje. Waheshimiwa, na kuombeni sana, tuache kufanya kazi kwa mazoea, tufanyeni kazi inavyotakiwa. Mrajis katupa agizo na nimemwambia katibu yangu yote pale ya jot down. Moja kati ya hilo ni kuangalia kanuni za wenzetu, kwani zinasemaje? Mheshimiwa Mrajis, mimi nimejot down hapa, nimesema kuanzia leo hii, ikiwa mimi ndo rais, japo kwa kipindi cha miezi mitatu, na ila miezi mitatu mimi limenikaa kweli kweli, na nataka sasa wajue kwa nimesikia. Tumefahamiana? Hili la miezi mitatu nasema hata kwa kipindi cha miezi mitatu itakuwa mwiko kuletwa taarifa yoyote labda nzuri, lakini malalamiko kwanza, hakuna pahali kwenye katiba yetu wala kwenye kanuni yetu inayosema malalamiko yanaishia kwa mrajisi. Kwa ninavyojua mimi, nataka niseme kweli kabisa, uchaguzi, malalamiko, rufaa kwenda kwa mrajisi au baraza la michezo za futuboli zimeishia tangu mwaka 2011 ilipopitishwa sheria hii ya baraza la michezo ya mwaka 2010 nafikiri. Mkutano ulifanyika Amani Hoteli pale. Nafikiri inaitwa sheria nambari 5 ya baraza la michezo tangu mwaka huo. Lakini kwa nini yote haya yanatukuta? Tumeharibu sisi wenyewe. Sisi ndio waharibifu.